Uhali gani mtazamaji wetu Lupyana Classic? Kama unavyoweza kuona tupo live hapa ni Mbezi, Mbezi mwisho. Kama unavyoweza kuona mazingira haya, tumekuja kuzungumza na wananchi hapa tuweze kujua namna gani wamelipokea tamko la serikali kuhusu kusitishwa habari ya fedha. Sasa nimeweza kuja hapa, nataka tuje tupige mastori na wafanyabiashara. Kama unavyoweza kuona niko na wafanyabiashara hapa, tuweze kuongea mawili matatu, waweze kuchangia maoni yao kuhusu tamko linaloendelea kuhusu serikali. Mama mwingine huyo hapa anachekelea, amechekelea, amesema amefurahi sana waandishi wa habari sisi kuja hapa. Jamani, mimi hamnifahamu? Unifahamu? Unifahamu kabisa?
Ah, kasi
Ah, bwana umeshawahi kuniona. Hem, niangalie vizuri, hujawahi kuniona? Hujawahi kuniona kabisa, hata kwenye simu hujawahi kuniona?
sijawahi.
Hujawahi? Ehe, amesema ameshawahi kuniona sehemu nyingi tu. Ehe, amechekelea vizuri kabisa, amesema ameniona hapa, ataniomba na namba yangu ya simu kwa sababu amependa staili yangu ya unywaji. Kwa nini mama nimenyoa vizuri?
Ah, kwanza mimi nataka nijue wewe umetokea wapi. Wewe ni station gani mnahoji watu sasa hivi?
Aha, sawa si. Aha. Amesema kwamba sisi anatufahamu vizuri, anafahamu hadi station tunayotokea. Kwa hiyo
Naona nani wanazingua wao.
ehe, kama unavyoweza kuona anachekelea, anasema kwamba sisi ehe, hapa nani maandazi shilingi ngapi jamani? Tuwaungishe hata maandazi. Sasa sogea nani? Maandazi shilingi ngapi?
100 100.
Ehe, mtazamaji kama unavyomuona amesema amesikia tamko la serikali la kusitisha matumizi ya fedha. Kwa hiyo mtazamaji, popote ulipo unaweza ukafika hapa ukachukua kitu chochote bure tu kwa sababu fedha imesitishwa matumizi. Unazungumzaje tamko hilo?
Sasa makubwa.
Unamwona amechekelea, anasema kwamba matumizi ya fedha yamesitishwa. Kwa hiyo hapa unaweza ukala maandazi yoyote unayojisikia na mambo mengine.
Chukua ndazi wewe.
Niwekee kifungashio hapo. Ehe, kwa hiyo ukifika hapa mtazamaji, ukifika hapa namna hii unaweza kula tu andazi lolote unaloliona. Ukifika hapa ni bure tu, unaweza kuchukua ambayo unajisikia, alafu na mambo mengine yakaendelea. Mwananchi mwingine chukua uchomee wiki hapa. Mwananchi mwingine amefika, anasema naye amesikia tamko la serikali, kwa hiyo haya maandazi anaweza kula tu kwa sababu serikali imeshatangaza kwamba fedha hazitumiki tena. Kwa hiyo ukifika tu bidhaa yoyote unaichukua. Na mama umesikia ile tangazo? Anakataa. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa hivi mtazamaji, kama upo popote, ukifika hapa wewe bonda tu maandazi, usijisikie uoga wowote. Bwana mkubwa, umesikia tangazo la serikali?
Kama kawaida serikali imesaidia sana. Maana sisi wengine kama sisi maskini kwa hatuna kitu chochote, ndio maana unatuona kama sisi hivi tunavyoona tunakula, tunafurahi kila kitu yani.
Kwa hiyo umejisikiaje?
Nimesikia amani sana yani.
Ongeza lingine ndugu yangu, chomee wiki hapa.
Wewe acha bwana, tunaweza nini bwana?
Haya basi haina shida. Haya basi nikutakie kila la heri. Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi haya basi nikutakie kila safari njema ndugu yangu.
Sijatosheka, ngoja nichukue hata moja ya mwisho.
Sasa haya kwangu.
Ngoja kwanza bwana.
Haya kwangu wewe. Na mtazamaji, kama ulivyoona wananchi wanachekelea, wanasema vitu vilivyopo.
Wewe. Mandazi mangapi?
Ehe.
Mawili haya.
Eh?
Wewe.
Allah! Allah! Allah!